Kwa majina naitwa David Edison Mayanga, ni mjumbe wa taifa Mama Samia Support Tanzania, Tanzania bara na visiwani. Leo tulikuwa tunaadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lengo mazumuni, tumeita taasisi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali, manabii, mitume kama mlivyoona. Lengo ni kumwombea mama yetu afya njema, aimarike katika afya ili kuitendea vyema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumejumuika kwa pamoja kwa zaidi ya watu 300 mpaka 500 ambao mmeona. Kwa ilikuwa ni hafla nzuri ya kumwombea dua mama yetu adumu milele. Hii mitano ikawa ya kishindo, na yale aliyoyafanya na atakao kwenda kuyafanya tumeyapokea na tunampongeza. Amefanya mengi, na kulingana na mpango mkakati wa katiba ya CCM pamoja na ilani ya CCM na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mengi yanakwenda kufanyika na kwa mabadiliko yanakwenda kufanyika makubwa sana Tanzania bara na visiwani. Kwa kauli mbiu ya hii taasisi ni mitano tena ya Mama Samia Suluhu kwa upande wa Tanzania bara na mitano tena kwa Dr. Hussein Mwinyi kwa upande wa Zanzibar. Ni washukuru, labda kama kuna swali.
Ni vitu gani sasa ambavyo nyinyi kama Mama Samia Supporters mmeviona amevifanya ndani ya hii miaka 5 na tunamuombea miaka mingine 5 katika utendaji wake serikalini?
Ni vingi, tunaweza kusummarize vichache. Angalia kwa wanafunzi bumu lilivyoongezeka, angalia barabara zilivyoimarika, angalia ndege ilivyoimarika upande wa ndege, angalia hiyo SGR sasa hivi inavyokwenda kwa kasi. Sawa, yote ni matunda ya mama ambayo ameyafanya na anakwenda kufanya zaidi. Sawa, eh? Na mpaka sasa hivi kuna ujenzi wa SGR umeanzia Dodoma kuelekea mpaka Mwanza, upo katika kiwango kikubwa sana kukamilika. Kwa hiyo tuna haja kubwa kumrudisha mama yetu amalizie hayo mahitaji kwa wananchi. Angalia maji sasa hivi yanakwenda kila kona, angalia umeme sasa hivi kila kona, na kuna kauli mbiu ya hata kwenye umeme, bei hata umeme itashuka kulingana na hilo bwawa linapokwenda kufanya kazi katika asilimia 99. Niwashukuru, karibuni kwa swali.
Kwa kumalizia sasa, tunataka pia uwaombe sasa viongozi, kwa sababu leo wamemuombea kwenye siku yake ya kuzaliwa. Viongozi wa dini, wito wako ni nini kwa viongozi wa dini zote kuendelea kumuombea mama yetu ili anapokuwa madarakani aweze kuwa na afya njema na salama kutumikia? Malizia kwa wito wako kwa viongozi wa dini.
Wito wangu kwa viongozi wa dini, dua hii iliyofanyika leo hii isiishie leo tu. Viongozi wa dini kulingana na madhehebu yao ya Kiislamu, ya Kikristo, makanisa mbalimbali ya manabii na mitume wafanye tendency ya kufanya ibada. Wito wangu kwa viongozi wa dini, dua hii iliyofanyika leo hii isiishie leo tu. Viongozi wa dini kulingana na madhehebu yao ya Kiislamu, ya Kikristo, makanisa mbalimbali ya manabii na mitume wafanye tendency ya kufanya ibada ya kumwombea rais wetu kila Ijumaa. Kila Ijumaa inakuwa na ibada rasmi ya kwamba leo hii ni ibada ya Ijumaa, sawa, ya kumwombea Mama Samia Suluhu na Dr. Mwinyi Zanzibar. Au Jumamosi ni ibada maalumu, watoe ibada maalumu elekezi kila kanisa lao, kila msikiti ibada maalum, kama vile tulivyofanya leo hii ibada maalum kujumuisha dini mbalimbali ya kumwombea japo siku yake ya kuzaliwa tukamwombea dua. Niwashukuru sana.